Naitwa Daniel Kapaya, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji Jumuiya ya Wazazi Wilaya Shinyanga mjini. Kama jinsi nilivyotambulishwa hapo awali, leo ndio mgeni rasmi hapa.
Karibu sana.
Asante. Odi Shinyanga mpo?
Tupo.
Ise ise odi Shinyanga ise.
Ise.
Na bana?
Ise.
Bamayo?
Ise.
Wabeja sana. Basi mimi niwashukuru sana wote mliojitokeza hapa, wajumbe halali, kama viongozi walivyotangulia kusema kwamba tunatambua umuhimu wa kujua kwamba jumuiya ya wazazi kama katibu wangu alivyosema kwamba imeanzishwa 55. Na katika kusema kuanzisha 55, maana yake jukumu kubwa ilikuwa ni kusimamia, kuangalia wazazi wana ziendo vipi familia zao, wanasimamia vipi majukumu ya familia kama mzazi. Na tukiangalia kabisa jukumu kubwa la jumuiya ya wazazi, asilimia kubwa ni kusimamia masuala mazima kabisa ya elimu, afya na mazingira. Kama jinsi ambavyo tunaangalia siku ya leo tutafanya usafi, ni kuenzi kuangalia mazingira yetu yanaendaje, lakini vile vile kupanda miti, lakini vile vile kuangalia afya watu wetu wanapata matibabu sahihi, na shule kuhakikisha kabisa watoto wanapata elimu, walimu wale wanasimamia elimu. Hospitali hapa nyinyi mnafika hapa, nyinyi jumuiya ya wazazi, viongozi, mnaangalia afya hapa, kweli matibabu yanaenda sahihi? Sio watu wanakufa tu, nyinyi mko tu hapa jumuiya ya wazazi mmelala, mmesinzia, amwangalii kwamba hii hapa kuna matibabu sahihi. Lengo lenu nyinyi ni kuangalia na kushauri na kuangalia kwamba wananchi wanapata haki stahiki ya matibabu. Kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia, tumpige makofi kwa kuleta huduma hapa ya afya. Ni muhimu sana. Kuna sehemu zingine hizi huduma hazipo, lakini nyinyi kwenu hapa Shinyanga hapa ipo. Kwa hiyo inabidi tumpongeze Mama Samia, ameleta pesa nyingi sana, tukiwa na wawakilishi wetu madiwani, wabunge, kwenye vikao vyao vikubwa huko waliongelea na hapa, ndio maana mnakuta sasa na majengo yanaendelea. Ndio tumemsikia hapa kiongozi wa bodi ameomba uzio, ameomba nyumba za watumishi, ameomba kibanda cha walinzi. Sasa vyote hivyo serikali, na sisi tuko hapa, serikali imeshasikia hicho kilio. Kama Mama Samia rais wetu ameleta haya majengo, haya mengine yatashindikana. Tuna wawakilishi wetu, kuna mheshimiwa diwani, kuna mbunge, yote haya yameshasikia kupitia kikao cha leo cha jumuiya ya wazazi, yote yameshafika kule. Pigeni makofi Mama Samia. Kwa hiyo mimi nitoe wasiwasi kiongozi wa bodi, haya yote yameshafika na serikali haiwezi ikaacha hivi, lazima tu haya yote yafanyike, na kwa sababu umetamka kwa kinywa chako yote yatafanikiwa. Na nimesikia ni mchungaji eti utaendelea kuyabariki yote hayo ili yaendelee kuwa neema na neema. Kwa hiyo unaweza kushangaa sio muda mrefu uzio umejengwa, nyumba za watumishi zitakuwepo, pengine kuna wagonjwa kama nani jumba likiwepo hapa mganga mkuu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi tu kuamka na kwenda kutibu nini wagonjwa na kupata huduma. Na nashukuru hiki kituo cha hapa kuna gari, si ndio? Mara nyingi naona inafanya kazi sana, inapeleka zile referral kule Mwawaza, inapeleka hospitali manispaa hapo. Kwa hiyo najua kwamba kazi zinafanyika. Kwa hiyo niseme tu tuwapongeze hata watumishi wa afya, wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tuwapigie makofi. Lakini pamoja na jitihada hizo, sisi sasa tunatakiwa kama viongozi au walezi wa familia, baba na mama, jukumu letu kubwa ni kusimamia watoto wetu. Tumeona kabisa tunaposhindwa kusimamia maadili kwenye familia, ndio jumuiya ya wazazi sasa tunaangalia kusimamia maadili. Maadili hiyo humo ndio tunakutana na ukatili. Hasa kama hujamlea mtoto wako vizuri, tunakutana na nini? Ukatili, ambapo sasa huo ukatili unaweza ukapelekea sasa watoto wanatumia madawa kulevya. Sasa hivi wanabeti kwenye timu. Watoto wengi nyewe muangalii, na sisi wazazi tumewaambukiza. Mzazi unakuta eti mwanamke tu naona unashabikia kila saa.
Wengine wanajiua eti kwa sababu tu ya furaha, sababu ya timu za mpira. Unashindwa hata kumpikia mume wako, na wewe unashindwa hata kukaa na familia yako vizuri muda wote ikiwa anacheza timu ya tukatai, hizo ni furaha, lakini ifie furaha zingine zisipitilize mpaka mnasahau majukumu yenu. Kwa hiyo tuangalie wazazi, tutambue wajibu wetu. Tumeletwa hapa duniani ili kuwalea watoto wetu. Kama wewe ulivyolelewa na baba yako mpaka ukaitambua jumuiya ya wazazi, na wewe sasa mlee mtoto wako afikie hivyo. Tusipowatunza watoto wetu, ndio itafikia sasa hata watoto kila mtu atakuwa na malezi yake. Ndio unajikuta watoto wanabeti, wanajibadilisha kuwa yani mwanamume anakuwa mwanamke, anapiga hereni kamkoba na sketi, anavaa sketi mwana kwenye jumuiya ya wazazi. Na tukikuta kama kwa Old Shinyanga vitu kama hivyo, tunajua kwamba hapa viongozi hawa hawatoi malezi kwenye familia zao. Sio tu kwenye jumuiya ya wazazi, ni pamoja na jumuiya zote. Tunakutana na matukio mengi ya mabinti wanajinyonga, wanajiua. Sasa unajifikiria nyinyi kama wazazi jukumu lenu ni lipi? Mnashindwa kuwashauri watoto, inafikiaje mpaka mtoto anajinyonga? Manake ni ukosefu wa malezi na maadili. Lakini pengine tuwaelekeze hata kutambua Mungu, wawe na hofu ya Mungu. Kwa hiyo mimi niombe sana viongozi wangu, tujitahidi sana kuwa na mwelekeo wa kutunza familia zetu, tusiziachanize. Lakini pamoja na kupanda hii miti, ili tukio tunaopanda kwenye kituo cha afya, kila mtu ana mji wake hapa. Unapofika kwenye familia yako, na wewe panda mti, tengeneza mazingira yako yawe masafi. Sio tu unaenda kwenye sehemu tu kwamba kituo cha afya sijui elimu, alafu kwako hakuna hata mti hata mmoja. Kwanza unakuwa umefanya ukatili. Kwa hiyo inabidi upande mti hata kwenye eneo lako unapoishi. Serikali huwa kila siku inasema tupande hata kwenye maeneo yetu, kwenye mashamba na sehemu nyingine. Sio kwamba lengo lake ni kutafuta hali ya hewa iwe nzuri na kupunguza magonjwa. Unavuta hewa safi. Kama sasa hivi hapa tunavuta hewa safi. Kuna mtu ambaye kama ingekuwa mti haupo hapa tungekuwa tunaivuta hii hewa. Kwa hiyo tuombe sasa, pamoja na kupanda miti hapa, tukapande na nyumbani kwetu, kwenye majumba mlipokaa, msiache likawa jangwa. Kwa hiyo tujitahidi sana, tuangalie ili tuone kwamba nyinyi wazazi mnaweza mkatimiza hayo, na mkifanya hivyo wale watoto watawafuata. Chochote unachokifanya, ukivuta bangi au ukivuta sigara, we baba na mtoto anavuta bangi, kwa hiyo inakuwa ni familia ya kibangi bangi. Lakini kama tulivyosema kwamba wiki hii ni wiki ya wazazi, ni juma la wazazi, lakini hitimisho lake litakuwa tarehe 23, itafanyikia mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tunaomba sana kwa wale watakaoenda Mwanza, kuna usafiri utakuwepo, lakini ni 20,000 kwenda na kurudi, gharama yake 20,000 kwenda na kurudi. Kwa hiyo tujitahidi tukayajue ya
Nadhani Maige kata 17 mliniheshimisha, na ndio maana tunaendelea kupanda miti ili tuwe na sisi chachu kwa ambao watakao kuja, tunaonyesha sisi tulipandaga miti. Lakini mimi kama mjumbe wa baraza wazazi, lengo letu kubwa kabisa tupinge masuala mazima ya ukatili, na pia tujaribu kama sisi wazazi tuongee na watoto wetu, hususan wa kike na wa kiume, wote tuongee nao. Naongea hivi kwa kumaanisha ushoga umeshaladadi. Ukiangalia ushoga unatoka wapi? Ni watoto wetu. Inauma sana na inasikitisha sana. Yaani ukimuona shoga anachekesha sio wa kwako, lakini wa kwako anaumiza sana. Tutafakari kwa kina sisi kama wazazi kwa maadhimisho haya, tuongee na watoto wetu, tuwapende na tuwasikilize, tuwape nafasi kama wazazi, tutapata vitu vingi. Na tusiwaamini wageni wanaokuja kwenye majumba yetu. Ukatili unaanzia kwenye majumba yetu. Anapokuja mgeni, mpe nafasi kama mgeni, usimpe nafasi ya kumlea mtoto wako. Asanteni sana, nawapenda sana.
Niwapongeze sana. Mimi kwa majina naitwa Dorothy Yotham Kibabi, katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Shinyanga mjini. Sio mara ya kwanza kuja katika kata hii na kituo cha afya cha wapi?
Kama sio mwaka jana au mwaka juzi, tulikuja hapa kwenye sherehe za wazazi ambako kulikuwa kuna matukio ya kufanya usafi na kujitolea damu. Kwa hiyo nina imani wana CCM jumuiya zake bado tuna mapenzi ya dhati katika kutoa misaada mbalimbali, lakini katika kufanya usafi ili mazingira yetu yawe safi. Sherehe hizi za kuzaliwa kwa jumuiya ya wazazi tunazifanya katika kata zote, kata 17. Siku ya leo tuna kata 8. Kesho tutakuwa na kata 8. Tarehe 9 tutakuwa na kata moja ambayo tutakuwa tunaazimisha kiwilaya. CCM oye! Katika sherehe zetu za kuzaliwa kwa jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wazazi ilianzishwa mwaka 1950 na ngapi? Na tano. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa TAPA. Kuna mtu mwingine tukimwambia leo tunafikisha miaka 71, anasema sasa jumuiya inakuwaje kufikisha 71 chama 49 inakujaje? Sisi tulianza na TAPA, chama kilivyozaliwa kikawa na jumuiya zake. Kwa hiyo sisi ni kama tuna kizaa Chama cha Mapinduzi. Sisi ni jumuiya kongwe na ukongwe wake unaonekana na unatambulika, ndio maana mnaona leo kijani imemeremeta. CCM oye! Na tuko na viongozi ambao wana madini wa sisi vijana. Jumuiya yetu ya wazazi inachukua miaka kuanzia miaka 18 mpaka kuendelea. Kwa hiyo Mungu haikujalia na miaka 100 na kitu, hakuna kuambia usigombee jumuiya ya wazazi. Wewe unagombea mpaka uwe kikongwe, una sifa ya kuwa kiongozi. CCM oye! Katika sherehe zetu za siku ya leo, kitu cha kwanza ni kuingiza wanachama wapya. Wanachama wapya. Wanachama tulio nao hawatoshi. Ukiangalia jumuiya yetu ni jumuiya kongwe, lakini ina watu wazima ambao haiwezi kupita mwezi hujasikia mzee fulani amefariki, bibi fulani amefariki, bibi fulani. Yaani tunakaa tunasema tuna wanachama, kumbe wengine walishafanyaje? Walisha. Lakini zamani tulikuwa tunajua wazee ndio wanakufa. Siku hizi sasa kuna mapinduzi. Hawa vijana wa miaka 2000 ndio wako wanatutangulia kwa kasi kubwa. Yaani ukiangalia kwenye mitandao, ukiangalia huyu kafa. Alizaliwa mwaka gani? 2000, 2001, 2006. Mpaka unasema Mungu ninashukuru, nina miaka 40 kitu sijafa. Mbona wanakufa wa vijana wadogo? CCM oye! Tujipigie makofi kwa Mungu kutupa uhai mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi tumeona tufike mbele yenu kwanza tuwashukuru uchaguzi uliopita wa mwaka jana. Haikuwa kazi nyepesi, lakini tumshukuru Mungu kwa kupata uhai na wilaya yetu Shinyanga mjini tulipita salama bila nini. Wilaya ya Kahama kulitokea fujo, watu walikufa, watu waliumia, watu walichomewa vitu vyao, lakini sisi tulibaki nini? Salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa na nini? Na amani. Lakini katika sherehe zetu za jumuiya ya wazazi wilaya ya Shinyanga mjini tuna matukio yafuatayo ambayo yanafanyika siku ya leo na kesho. Tunaenda kufanya usafi mashuleni, tunaenda kutoa chochote ambacho tumejaliwa na Mungu kama unga, sukari. Lakini kuna kata zingine wanaazimisha kwa kutoa mada au somo au kufundisha mambo ya elimu na malezi na mazingira. Lakini kuna kata zingine ambazo wanaazimisha kama Kitangiri, kesho watakuwa na shughuli ya nini? Ya maazimisho, lakini kutakuwepo na watu wa msaada wa kisheria kwa mambo ya ardhi, mambo ya nini, kila kitu. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi tumejipanga.
Tumejipanga kufanya vizuri. Nisije nikaongea sana, mgeni rasmi yakayeyuka. Anaweza kawa anasema.